Shukran sana. Tukirudi kwa MCA ambaye ni member of County Assembly katika assembly yetu ya county ambaye ni Mheshimiwa Stephen Nzai Mkala, katika awamu hii yake ya miaka 5, ni yapi kama kijana unaweza jivunia kwamba ameyatekeleza?
Kimimi kama kijana na huyu seneta wetu basi
Samani, MCA.
MCA. MCA yeye amejitahidi sana katika kijiji hiki cha Marungu, basi hivyo ameweza kutusikiliza sana kwa yale mambo tutakaye kumwambia anaweza kuyatekeleza. Tutakapomtuma mahali popote pale, yeye yuko tayari kuwajibika, na hivyo basi tumejivunia sana kwa kuwa amekuwa kielelezo chema, ambapo tunatarajia kwamba katika awamu ya pili pia tutamweka hapo ili aweze kututendea mengine zaidi.
Shukrani kabisa. Labda kwa ufupi tu ama kwa kunukuu tu kwa kuweka katika zile tunaita bulletins, ni mambo mangapi unaweza yataja kwamba MCA wa Marungu Ward amefanyia vijana ukiwa mmoja wa vijana? Mambo mawili matatu tu.
Hapo siwezi kujua kwa sahihi, nilikuwa nafanya utafiti huo.
Shukrani kabisa. Umeniambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwatela.
Emmanuel Mwatela wa nani?
Wa Bernard.
Wa Bernard. Tumekuwa na Emmanuel Mwatela wa Bernard katika makao haya ya siku ya leo na katika mahojiano haya ya siku ya leo hapa katika kijiji cha Kibaoni, Marungu Ward. Asanteni sana, tutaendelea kuchukua maoni ya watu wengine tuwasikie wanayapi. Asante sana. Labda MCA wetu kuna yale ametekeleza katika ground, unaweza mrate aje?
Kulingana na MCA kuna kidogo chenye amefanya, kwa sababu pia tuna kama sasa kuna hii feeder road hii ya yenye ya Bondeni Polytechnic hiyo Westerman tunaona ametengeneza. Wana pia alisaidia hao watu wa Polytechnic hapa kupata basari wakamfanya exam yao vizuri. Tumeona kuna picha ndogo hizi za kusupply maji kule chini, tunaona hiyo imefanyia kidogo, lakini tunasema kwa sababu sisi hizi ni wananchi, tunalipa tax kwa sababu tufanyiwe. Tunaona ile imefanyika ni kidogo kulingana na venye tumeahidiwa. So tunaomba kama ni pesa hakuna, acha tu hiyo allocation ya ward ziongezeke, lakini hizi vitu zifanyike because tunaona bado tuko chini. Because venye tumeahidiwa na miaka 5 zinaisha, lakini iko like a quarter ndo zimefanyika, so inamaanisha 3/3 hakuna. So kazi bado iko hapo.
Kazi bado iko. Na je, ukilinganisha uongozi wa MCA wa wakati muhula uliopita na muhula huu ulioko, ukiwafanyia rating, unaweza sema aliyekuweko na aliyekuwa ni yupi kafanya mengi zaidi?
Tofauti ipo kwa sababu aliyetangulia yeye alienda miaka 10 na huyu hata bado iko miaka 3. So hatuwezi fanisha miaka 3 na miaka 10. So miaka 10 ni mingi. Ile alifanya vitu tofauti, hizo miaka 10 alikava vitu mingi. So tunaomba huyu hizi miaka zake 5 acha akave half yule mwenye alifanya, at least tuone Marungu ward yetu iko wapi. Because hatutegemei kubaki hivi wakati sisi ni wananchi, sisi ndio wenyeji wa hapa, tax tunatoa, unaona. So tunategemea after some time tuone tuna evolve, sisi tubaki kwenye tulikuwa.
Kusema tu ile ukweli, Stephen Nzai ni rafiki yangu na sijakuwa nikifuatilia hizo projects zake ambazo zimekuwa zikifanyika, kwa sababu kwanza nilisema mimi ni mwakilishi wa senator, kwa hivyo nimekuwa sana nikifocus na oversight, ambao hiyo kazi ya MCA ni among hizo kazi zetu, tunasaidiana pale kuona hizo kazi za oversight. Kwa hivyo ikifika mambo na MCA sioni kama nitaweza kusema ni yapi amefanya ama ni yapi hajafanya, lakini ningeweza kumwomba pia aweze kuita wananchi, alafu acha ile tunaelezwa kwa mitandao sasa, anaweza kueleza one on one kama MCA ameweza kutufanya hivi, ameweza kutufanya hivi, na nimsisitize zaidi kwa hii awamu yake, at least before ifike 2027, before hii mwaka iishe, at least atafute mayouths aweze kutu empower. Maanake mimi nimesisitiza hata kwa senator pale niko huwa nasisitiza sana mayouth, maanake sisi tumesema uongozi wetu ni sasa, si wa kesho. Kwa hivyo ningemweza kumwomba MCA wetu aweze apart from yale mambo mengine amefanya ambao atakuja kueleza wananchi, ningeweza kumwomba aweze kufocus sana na mayouth, ili ikifika 2027 ikuwe tunaweza tukashout na yeye.
Sawa, tukizingatia kwamba tunapea mtu maua yake akiwa hai, tumeona kwa Senate tumempatia maua yake, kwa Women Rep tumempatia maua yake, mbunge umemwambia pull up, Pull up his socks.
Apandishe soksi zake zaidi yani.
Sawa, governor pia umesema yale. Je, tukizingatia hapa pia kwa MCA kuna yale yametekeleza, labda unaweza kuwa unayaona na ni yapi? Kwa ufupi tu.
Kusema ukweli mimi nimesema sijui nisemeje na mambo ya MCA. I'm not in of MCA sana. Ni yeye akuja atueleze yale amefanya. Maanake kuna mambo mengi tu. Kama vile nilikuwa nimesema hapo nyuma, upande wa Chome nikasema Chome anasema amesaidia watu sana upande wa kupeana basari. Pia MCA kuna time alikuwa amepeana basari sana, lakini nikasema sitapea mtu huwa kwa kupeana basari, maana ile ni haki ya mwananchi. Kwa hivyo mimi sijafuatilia sana kabisa, maana umejua hapa kwetu ukifuatilia, kama kwa mfano useme Steve Nzai amefanya amefanya amefanya, ni kweli umesema tumpe ua, lakini nikitoka pale utasikia wewe ulikuwa live ukasema sijui nini nini. Mimi kwa hivyo kwa kuavoid, maana mimi nahitaji kura ya Nzai, nahitaji kura ya wale ma MCA wengine, ni yeye akuje atueleze yale amefanya. Mimi kwa kusema ukweli, mimi siwezi nikaeleza yale MCA amefanya. Kwa hivyo ni yeye akuje atueleze yale amefanya.
MCA anafanya kazi mzuri. Tukisema juu kazi za MCA ni kurepresent, kuoversight. Kazi amefanya mzuri, tukianzia kijiji cha Makina, tukija hadi Kale, amegusa kila kona. Tukianza na maji, ameweka maji kuanzia pale Msharinyi, ameconnect like 1.2 kilometers akipeleka kwa vijiji. Tukienda pale pipeline ameweka maji like 2.4 kilometers. Ukikuja side ya Bondeni ameconnect maji, ukikuja side ya huku Sasenyi ameconnect maji. So MCA kazi amefanya vizuri. Ukiingia kwa education amepeana bursaries kwa uwazi kabisa for those 2 years ambazo bursaries zimekuwepo. Wanafunzi awamu ya kwanza wanafunzi 941 walipata bursaries, na awamu ya pili wanafunzi 1031 walipata bursaries kwa njia ya uwazi kabisa. Tukienda pale VTC Bondeni pia MCA ameshikilia vizuri kabisa. Juu at first ilikuwa wanafunzi ni wachache, lakini sasa hii tunaona enrollment imeongezeka. Wanafunzi for now ambao wamefanya exam na wako na certificate ni 45. Na last year kuna mwanafunzi ambaye aliperform vizuri sana kwa graduation na yeye ndo alikuwa recognized, ambaye ametokea Marungu VTC, ni wa garment making and tailoring. So ile VTC ameiboresha kwa njia safi zaidi, na for now naweza sema wanafunzi pia wanaendelea kuenroll pale, wanasoma for free. Siwezi sema kama kuna kitu analipa, lakini MCA anasimamia kila kitu, anasimamia registration, anasimamia tuition, anasimamia examination fees. So if you know anyone mwenye ambaye anataka ujuzi, aende pale VTC aweze kujienroll na aweze kupata ujuzi zaidi. Na anasema hivi kwa sababu pia mimi ni mmoja wa wafanyikazi wa MCA. So
Ala, ngoja kidogo. Leo tumekuwa na mwakilishi wa senator hapa, anatoka kwa ofisi ya senator, na pia tuko na mwakilishi wa MCA. Ni neema hii. Ndio maanake nilikuwa nashangaa hii flow ya miradi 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 inaendaje? Imekuwaje? Kumbe uko pale.
Yes.
Very good. Mpatie maua yake kwanza.
Maua yake nampea yeye, namrate 10 over 10, kazi amefanya, na all I can say yake ni two term bila pingamizi. Kwanza hatusemi two term, yake tunasema ni long term. Juu kazi amefanya, tukiangalia kwa barabara for now, kazi ambayo tunaendelea nayo for a week now, tumekuwa pale barabara ya Westerman na ile formation ya VTC mpaka pale Jua Kali. Barabara imetengenezwa vizuri sana, contractor amefanya kazi mzuri, so we appreciate kazi ya MCA, tuna appreciate pia department ya roads wamefanya kazi mzuri na tunawashukuru sana. So MCA kazi yake amefanya kwa ubora zaidi, na for now chenye ambacho tunaendelea kusukuma ni barabara ya Kale kwenda side ya Westerman na barabara ya kutokea pale Chamani ukuje utokezee Zaire, hiyo pia iko kwa plan, na we hope fedha ikipatikana itaanza anytime soon. Yes.
We, mmesikia wenyewe. Hayo ni maoni ya Caroline.
Yes.
Caroline, ni maoni ya Caroline kutoka kijiji cha Zaire, ambaye pia amekueleza kabisa pale anawakilisha mheshimiwa wetu MCA wa Marungu Ward, na aliye na masikio amesikia yale yametekelezwa, na aliye na masikio pia amesikia yale ambayo anaomba pia viongozi wale wengine waweze kutekeleza, na ameshukuru pia wale ambao wamefanya kazi bila ku criticize.
Zaire.
Shukran sana Madam Caroline. Wacha tuendelee kuuliza pia wengine maoni yao zaidi. Tutakuletea maoni ya wananchi wote wa kutoka eneo la Marungu Ward kadri tutakavyoendelea na siku ya leo.
Back to you studio, my name is DJ Ital Live.